Na leo ndugu zangu, nataka nifundishe namna gani unaweza ukakutana na kazi ya mtu kataka ile kazi na wewe uitumie. Sawa. Hivi kwa leo hiki kitaalamu tunaita ni logo recreation. Sawa, logo recreation. Kwa leo nataka nifundishe, nataka hii na mimi niweze kuitumia. Sawa. Haya, tutaanza hivi. Kwanza nitaikata. Sawa, ngoja ni crop kwanza, ni crop. Nikisha crop nitasema okay. Crop nitapata hichi kitu. Nikishapata hichi kitu cha pili nitaondoa background. Pili nita control D. Pili nitataka kutoa rangi nyeupe hii. Okay, taifuta control D. Kuna nyingine hivi nitafuta futa, tafuta sehemu zenye shida na matatizo nazifuta humu ndani. Z Z Z Z Z Z Z Z Z. Okay. U Control Z. Okay, tunaona nataka ikamate sehemu ambazo Control Z. Z, Control Z. Sawa. Control Z. Haya, kishamaliza hapo, kitaalamu nitasema layer via cut, nitapata hivi, ile asitaki kwa nitabakiwa na layer hii layer hapa. Sasa tuseme nataka hii logo uifanye ya kwako, ndio. Njia nyingine, kuna kitu tunakiita pen tool, Tunakiita pen tool. Nionyeshe hii tunatumia sana sana kwenye ukitaka kurudia kuchora. Mfano hapa ndo logo yetu. Logo yetu ina nje, ina ndani. Sawa. Mfano nataka kutengeneza kazi professional ambayo haina shida shida, ambayo haina shida shida. Hapa itabidi tu recreate logo yetu zaidi hapa mbali, ngoja nishuke angalau hapa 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 Control kidogo kidogo. Okay. Hapa Control Z, hapa Control Z, hapa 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 Control Z, hapa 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 Nime nimeanza na nje kwanza, nimeanza na nje, tuweka Control Z, chop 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 chop. Nachokifanya hapa nita open layer mpya, open layer mpya. Kwa hii layer ambayo nifute layer moja. Shit, Control Z. Kwa hapa nisha open layer mpya na nafuta na huku, ngoja nitaiacha. Nisha open layer mpya hii, nitaipa color shape hii nitaipa color, naipaje? Na fill color naipa black, naipa black. Kwa hii ndio layer black. Sasa nataka nichore hiki kidude hiki, nakichora, nitafuta, nitaanza kusema nianzie hapa hapa hapa, kuja hapa, kuja hapa, je, control, kuja hapa, control Z, takuja hapa, control Z. Hii sitaki, toa hapa hapa, ngoja ni exceed, ngoja ni exceed hapa. Hii hapa, hii hapa, takuja nitafunga, nitakuja hapa, chop chop chop, ndio napata layer nyingine. Hii niwaifunga, niwashe hii. Kwa hii nita fill path, shapata kitu kingine, color overlay. So nitakachokifanya hapa, chokifanya hapa sasa, ili nipate Ili nataka nipate matokeo haya. Haya, nitakachokifanya hii shape nitaiacha hii, nitaiduplicate kwa Control J. Sorry, hii shape nitaiduplicate kwa Control J. Nikishaiduplicate nitaibadilisha rangi, nitaipeleka iwe nyeupe. Sawa. Nishafanya hivyo nitai minimize. Sawa. Kisha minimize nitai arrange. Nitaiarrange. Sawa. Kisha arrange, ngoja kwanza, na kitu kiko off, kuna kitu kipo off. Ni edit hii, Control Z, Control Z, Control Z, ni nyingi. Control Z au nije logo angalia njia rahisi ya kucheza na hii logo. Violex. Violex. Ah, shit. Tuendelee. Sawa. Nafikiri tuendelee vile vile. Kuja niwashe sahi. Tunasema Control J, Control J, color white. Control T, naishusha tena, chop chop chop, na arrange, arrange. Okay. Arrange kama hivi. Chop. Kwa hiyo hii ya nje sawa, hii ni kate hapa, Control Z. Hii ni safisha hapa, sawa, a bit off hapa, alafu huyu na huyu ni wa group. Sorry, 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 sorry.
Nije huyu hapa kwanza nimselect, kisha mselect, nije kwenye ile ya chini nifute. Sawa, alafu nimchukue huyu na layer 3 ni wa group, kisha group huyu layer 2 nimbadilishe awe mwekundu, color overlay red, color overlay red, control D. Alafu huyu layer tatu hii namtaka awe mweusi, awe color overlay iwe ni black. Sawa, iwe ni black. Kisha kwa black, kwa black, control Z. Sawa, nishapata hichi kitu hapa. Sawa, mapenzi yametokea ya mapenzi. Sawa, kuyatoa ni nyepesi tu, select layer white, layer brush, piga brush jeupe. Tuzuri tu. Sawa, nishamaliza ko hizi hii layer kaitaka hapo, shapata mbadala kwa sasa. Mapenzi shata shata, penzi shata shata. Ngoja tena nitengeneze hii ya hichi kidude, hii ya hichi kidude. Sawa, zidi. Sawa, moja, mbili, moja, mbili, chop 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 chop. Chop, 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 chop. Mbili. Chop, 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 chop. Chop, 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 chop. Chop, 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 chop. Okay. Chop, chop.
Refresh niko mwenyewe hapa, tuendelee. Hivi ndo tunavyofanya. Najaribu kuonyesha kila kitu ili uone. Naweza nika siko perfect sana, ila najua ninachokifanya. Kwa hiyo nikishatoka hapa tena, kama kawaida, tutafungua layer mpya, tutafungua layer mpya ya ile mpya nitafill nayo pesa, nitafill path sawa, lakini nataka iwe nyekundu. So chap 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 Z. Kwa hiyo excess nitafuta kwa mfano mapenzi yashapata, nataka hii shapta shapta kwenye maandishi kama haya, unaweza tu ukaandika mapenzi sawa, alafu ukaja kwenye hizi fonti na sasa fonti inabidi iwe nayo kama hiyo. Unaona, mfano kama una fonti sasa kama hiyo, labda ni hivi, labda ni naweza kafanya nini, labda hii sawa, lakini nikasema mapenzi jaribu kubadilisha Sawa, najaribu kama ningekuwa na hii font maana ingekuwa hivi. Sawa, change iende kwenye black. Sawa, hivi ingekuwa, lakini nikitaka nitengeneze kama hii, nitachukua hii, nitairasterize, nitachukua hii shape rectangle, nitaichora kisha rectangle, nitaipandisha hii na hii nitairasterize. Kwa hiyo ita select. Sawa. Ash. Nataka ni select rectangle. Inabidi ni select mapenzi. Kwa tusubiri ikiwa inakuwa selected.
Ishakuwa selected. Kwa hapa cha kufanya nita expand, kwa expand kwa 10, pana nita expand kwa 20. Naona expand kwa 20. Nitakuja hapa kwenye ile layer nitasema na cut. Sawa, cut, nitakuja ni select hii, nitafunga hii, nitakuwa nimepata kitu cha namna hii. Kwa nyeusi nyekundu. Sawa, hii mapenzi nyekundu, penzi nyekundu, lakini ya chini nataka nyeusi. Okay. Chap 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 chap. Haya, kwa hiyo nitakuja tena nitaandika shata shata. Shata shata. Nataka zishikane. Haya, shata shata yangu nataka ishie hapo hapo. Zedi takuja kuna layer hapa sitaki hii. Hii layer sasa itaiselect yote, kisha select hii shata shata, ita rasterize, kisha rasterize itaenda kwenye select, modify, expand kwa 15 inatosha. Shata shata nitafuta. Sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi hiki sitakitengeneza, nitaselect layer, nitafanya hivi pen tool, pen tool, make selection, chop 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 chop, cut, shakati, nafunga hii layer, funga hii layer.
Hitajiki Z. Z. Kwa hiyo ni logo yetu ya mapenzi shapta shapta. Okay. Sasa hapa ukiwa unataka kufanya screen printing kuna rangi mbili. Sawa? Kuna rangi mbili ambazo unatakiwa uzitumie. Kuna nyekundu na nyeusi. Kwenye unatengeneza stencils unatakiwa zote kwanza uzifanye nyeusi, alafu uzitoe uzifanye nyeusi uziweke kwenye peji tofauti. Ni hivi. Mfano hii ni nyekundu, ndio? Hii ni nyekundu, hii ni nyekundu. Tafuta layer zote za nyekundu. Hii ni nyekundu, si ndio? Hapana, shapta shapta, hapana. Mapenzi ni nyekundu, sawa. Hii nitafanya control E kwa hizi nyekundu zote umeziona. Kwa hizi zinazobakia nyeusi nitaselect pamoja, control E. Kwa hiyo hizi nyingine sizihitaji sasa, sizihitaji. Aya, shit, hii ni inahitaji. Kwa ni hivi, tumetokea hapa, tumefikia hapa, nataka nimtengenezea sasa mteja. Unaona, kwa hiyo hapa kwa nimesema nataka kutengeneza screen mbili, kwa inabidi zote nizifanye nyeusi. Kwa nitafanya control copy, control N, nitafungua page nyingine. Sawa, kishafungua page nyingine, kishafungua page nyingine, kishafungua page nyingine, nitasema control V. Au ndio nachokifanyaga hapa hapa, ukiwa una save una command. Mfano hii una command iwe black moja kwa moja na hii iwe black. Sawa. Unachokifanya sasa, unaficha layer moja, unasema control shift S. Sawa, unataka usave kama PDF, new folder PDF, una save ya kwanza. Sawa, unakuja nazima na feature ile ya unawasha nyingine. Okay, save, finish again, yes. Kwa sasa unafanya unaficha hii, unawasha hii nyeusi nyingine, control S, yes. Kwa tusubirie ina save hapa, iko 99. Utakiwi kusema ukishafikia hapa utakiwi kuzichezea, maana mfano umeona hii ukiwasha, utakiwa ukibadilisha rangi sawa, ikae vile vile. Kwa hapa kama unataka kuzi expand zaidi ya hapa, inabidi unaziselect zote, una expand sawa, ndio una save. Usi expand moja moja. Kwa nini nasema usi expand moja moja? Mfano nikuonyeshe hapa, kuonyeshe, si nime expand hii na chumu hii nimesave, afu hii nikaja nika expand, si ndio? Maanake nikienda kwenye kuprint kitatokea kitu cha namna hii, si tunaona kilichotokea, eh? Umeona?
Maana kinachotokea kwamba hizi hazitalingana, lakini ukiziacha kwa saizi moja, ukiziacha saizi moja maana utakuwa umeziotea. Kwa hiyo hapo mapenzi nilisave nini kwanza? Nilisave anza kwa hapa saizi natakiwa, sorry, nataka niangalie mimi natakiwa ni save size haya mapenzi shata shata. Hii ni nyeusi, kwa size nahamia kwenye nyekundu. So kihamia kwenye nyekundu, nikihamia kwenye nyekundu, ikihamia kwenye nyekundu, kwa hiyo nyekundu nitoa shift S. Nasema hiyo entitled to, unaweza ukaweka jina kwa hapa save. So kisha save, na save. Kwa hiyo hicho kwa hapa zinaingiliana. Hata huyu nikimbadilisha rangi, nikimfanya mwekundu, anakaa, unaona, anakaa. Kwa hapa kilichobakia sasa ni kwenye kuprint. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye kuprint unachotakiwa ukifanye, maana ukikosea pia inaweza ikakuletea changamoto. Okay, kwenye kuprint kama hivi, tumeprint control P, sawa, control P. Kuna vitu umeona hizi fit sio za kuziweka, natakiwa uweke actual size, sababu weka fit inakuwa kuna namna inafanya, inaweza kukuharibia size au shrink over size hii itakuharibia. Kuweka actual fit, actual size, kwa sababu hizi ni A4, una print A4, weka actual size. Kwa weka actual size hivi, sawa, uta print, sawa, uta print na huku ukija tena na huku ukija na hii nyingine nayo hii untitled 2, sawa, untitled 2, ukisema control P utaweka nayo actual size, uta print, sawa. Ukisha print sasa, sawa, ukishazi print hizi zote, kuna kitu nitakuja nikuonyeshe kama kamera yangu itaonyesha vizuri. Kama kamera yangu itaonyesha vizuri, ngoja niende ni print kwanza, tusubiri hapa. Hiki umeona, hii ndo logo yetu, sawa. Lakini ukiziangalia zinaingiliana, maanake hapo ukiprint rangi nyeusi itakuwa nje, itakuwa ndani, alafu print nyekundu itakuwa nje. Umeona zinavyoingiliana? Na mimi nilichokifanya ni kama nilivyoelekeza kwamba uhakikishe pepa zinafanyaje, zina fit ukiwa una print, usichezee setting. No. Unaona, ukichezea setting unaweza kukutana na vitu kama hivi kwamba aidha ikawa kubwa na ndogo au zikapishana. Ukinini vizuri unaweza ukaona mwenyewe kwamba hii ipo vizuri, Kwamba juu kama ndani, ndani kama nje, na hivi ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo ukienda kwenye kuprint inakuwa haikusumbui sana kwenye kualign rangi. Lakini ukikosea hapa, maana kwenye kualign rangi kwenye skrini zako, kwenye kuprint itakusumbua. Kwa hiyo hichi ndio nilichokuwa nataka niwaelekeze. Kwa hiyo mpaka hapa ndugu zangu,